Mtazamaji wa 69 Media, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mengi yanaendelea baada ya siku ya jana Simba na Young Africans kuzindua uzi wao mpya kuelekea katika michuano ile ya kimataifa. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Simba anayejulikana ama anafahamika kama Kinyago Tabata, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa ametinga uzi wake mpya wa Simba.
Hatari sana.
Umependeza Kinyago.
Nashukuru sana. Nimependeza nikiwa na full nyekundu.
Ndio. Ndio.
Napongeza kwanza juhudi za mzabuni wetu Bwana Sunderland kwa kutuletea uzi mkali sana. Kwani hivi jana uzinduzi wa Simba na Yanga nani alianza kuzindua?
Simba alianza alafu baadaye Yanga mchana mchana hivi akazindua na yeye.
Basi ndo Simba ataanza kumaliza jezi kabla ya Yanga. Yaani Simba ndo ataanza kumaliza kuuza jezi zote.
Ndio.
Alafu ndo atafuta Yanga. Siku zote Simba tunaanzaga, Yanga ndo wanamaliza. Kwa hiyo kama mshabiki wa Simba alialia na mwanachama, napongeza juhudi kubwa za uongozi wa Simba kumchagua Sunderland awe mzabuni wetu, kwa sababu analeta jezi kwa wakati, na sio kwa wakati tu, analeta jezi kali.
Ndio.
Ukiangalia kwa siku ya jana wakati uzinduzi unafanyika, Watanzania wengi walikuwa wako tayari kusubiri hata kama jezi itauzwa 100,000 wachukue.
Ndio.
Yaani watu waliandaa pesa zao. Mimi mwenyewe Kinyago Tabata nilikuwa pale, nilikuwa nimeenda na pesa ambayo nilikuwa nasubiri tu kama ndasikia jezi nauzwa 150,000 nichukue, kama 100,000 nichukue. Yaani nilikuwa nasubiri tu. Baada ya kuzinduzi nikasikia jezi 45,000. Nikasema basi ndo hapa pa kuchukua jezi.
Ndio.
Nikachukua nyekundu, nikachukua na ya blue. Kwa nini nimechukua nyekundu na nikachukua ya blue? Kwa sababu hii nyekundu kwanza ni kali, material safi, alafu ndo kipendalo changu. Mimi na nguo zangu nyingi ni nyekundu. Lakini ile nyeupe, ile ya blue nimechukua kwa niaba tu, kwa sababu ya ile, unajua jezi hii nyekundu ndio jezi yetu ya nyumbani ya kutamba nayo. Alafu ile ya blue ni jezi ambayo ya matukio mengi.
Ndio.
Ile jezi na matukio mengi sana. Ukiacha hii nyekundu, alafu kuna nyeupe, kuna blue. Ile nyeupe kazi yake ni ugenini, kwa sababu Simba tunavyotoka hapa kwenda ugenini inaonyesha kabisa kama sisi roho yetu nyeupe na wasafi kama Watanzania, timu bora, timu safi, tunaenda kupambana. Ina maana jezi nyeupe ina mahaba yake, nyekundu ina mahaba yake ambayo ndio nyumbani, ila ile ya blue sasa ndio ina mambo mengi.
Kinyago, hapo hapo katika mahaba na timu yako ya wekundu wa Msimbazi Simba, jana kikosi kimesafiri kuelekea kule Mwanza kwa ajili ya mchezo wenu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Pamba ambao utapigwa siku ya kesho. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tumesikia kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wana majeraha akiwemo Yusuf Kagoma pamoja na Joshua Mutale.
Mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu ni ligi, na ligi kuu timu nyingi zimejiandaa vizuri, na pia timu nyingi zinategemea zikutane na mkubwa kusudi ziweze kusumbana naye. Hivi vilabu hizi timu ndogo ndogo ziko tayari wakutana wao kwa wao, wasihangaikane sana, wasifungane magoli ya hapa na pale, yani wasipanie kwa ujumla. Lakini wanajua wakishakutana na Simba au Yanga wanajitutumula kweli kweli, wakaonyesha kabisa upinzani. Ukiangalia hata wasemaji wao, mbona wakiwa wanacheza wenyewe kwa wenyewe hawaweki yani vitisho kama vile, hawakiani mikwala kama ile, ila wanajua kabisa kwamba Simba mnyama anaingia hapa Mwanza atakuja kufanya balaa. Kwa hiyo lazima tujiandae kisaikolojia, tuandae mashabiki wetu, wachezaji wetu kisaikolojia waje wapambane. Lakini sisi kama Simba, nashukuru kwa swali zuri kwamba tuna majeruhi, naamini tuna majeruhi, lakini majeruhi hawa wanazidi kurecover kidogo kidogo, lakini tuna kikosi kipana. Tuna kikosi kipana ambacho kina uwezo wa kupambana popote pale. Tuna kikosi kipana kweli kweli. Yaani unatoa mtu unaweka mtu. Kwa hiyo kama mshabiki na mwanachama, mdau mkubwa wa Simba Sports, kesho tunacheza game yetu pasipo na pressure, na tutachukua point 3 pale Mwanza pasipo na pressure. Sisi Mwanza ni nyumbani. Kwa sababu ukiangalia sisi mboga nyingi ambazo tunapenda kuzitumia ni Sangala na Sato, na zote zinatokea kule.
Ndio. Unaona kesho Pamba Jiji wakifa bao ngapi?
Yaani kesho watafungwa goli nyingi.
Sema goli nyingi kuanzia 2 kwenda juu. Lakini 3 kawaida tu, 3 4 watakufa. Yaani wataki wastaki. Wametia mkwala kwamba wanataka heshima sijui nini na nini, lakini Simba hii sio ya kubeti. Simba kweli kweli. Yaani si hii Simba sio ya kuibetia.
Ndio.
Wajiandae wajiandaavyo. Sisi Simba kesho tunashinda pasipo na mushkeli. Mimi kama mshabiki niombe mashabiki wote wana Mwanza, viunga vyote kama msemaji alivyosema, alivyotangazia. Hii mechi Simba tukifanya makosa tukafungwa, sherehe itafanyika upande wa pili, sio kwa wao. Kwa hiyo tunatazamana naye ataanza kupoteza, lakini sisi Simba hatuko tayari kupoteza. Mashabiki wa Simba wote viunga vya Mwanza, mitaa yote waje wa isapoti Simba yao. Bila shaka kesho tunashinda. Mimi mshabiki nayaona hayo matokeo kupata Simba kupata matokeo mazuri kabisa ya point3 na magoli mengi. Magoli mengi kuanzia mawili kwenda juu. Hatuna shida, tutashinda kutokana na benchi la ufundi na ijiamini kutokana na benchi la ufundi. Kikosi changu kiko vizuri na wanapambana, na pia uongozi uko vizuri. Viongozi wametoa maelekezo kwa timu, kwa benchi la ufundi kwamba jamani, tuna mahitaji makubwa ya alama 3 kila game. Kwa hiyo wachezaji wameyapokea na pia wachezaji wametuzungumza na sisi mashabiki kwamba tutapambana iwezekanavyo kila njia tuhakikishe tunachukua point3 muhimu. Kwa hiyo mimi kama shabiki niombe wana Mwanza wote wafike pale kesho wakaisupport timu.
Ndio.
Wapo mashabiki ambao wametoka Dar es Salaam wameelekea pale Mwanza na kutoka mikoa mingine mbalimbali ya nchi hii Tanzania wameenda kuisupport Simba pale.
Ndio.
Japo mimi Kinyago Tabata nimeshindwa kwenda, lakini na imani nitafika, ipo siku nitatoka kwenda kusupport Simba yangu. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki wa Simba wafike pale Mwanza kwa wingi waisupport Simba.
Ndio.
Simba kesho itacheza mpira mkubwa na mzuri. Sisi hatuna haja ya kusema sijui kiwanja, sijui kina matope, sijui kina nini. Kikosi chetu cha vijana, cha wachezaji wazuri, umri ambao unastahili kuchezea Simba Sports. Na sisi hatuchagui kiwanja kwenye nchi yetu. Ndio nchi yetu tunaijua sisi. Na napongeza viongozi hata wachezaji ambao wametusajilia wachezaji wa kigeni nao pia wameingia moja kwa moja kwenye mfumo wa wachezaji wetu wa Simba ambao wazawa. Hata mchezaji wa kigeni anacheza uwanja wote na pasipo kulalamika kwamba kiwanja sijui kina mto, sijui kina matope, kina maji. Kwa hiyo sisi tumesajili wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye mchanga, kwenye vumbi, kwenye matope, juu ya mawe, mradi ili popote pale mradi ambapo mpira unaweza ukaweka na ukatembea, Simba wanacheza. Kwa hiyo kama mimi shabiki niwakaribisha wana Simba wafike pale kuisupport Simba yao kesho.
Ndio.
Naam.
Ukiwatazama Pamba Jiji ya kocha Felix Minziro wamejipanga na wamejipambanua kweli kweli.
Ya kocha Felix Minziro ni kocha mkubwa, Baba Isaya huyo. Ehe, kocha mkubwa sana na mimi namheshimu, nampata, anafanya kazi kubwa
Anazitaka alama tatu lakini.
na mkongwe sana kwenye mpira. Alikuwa mchezaji wa Yanga yule zamani. Naamini kabisa ana uwezo wa kujipapatua, lakini sio kwa Simba hii. Hata kama wachezaji wao wa Pamba atawafundisha mchana na usiku, lakini kwa Simba hii ni hatari sana. Hii yani wanasema kaa mbali na watoto. Simba ni hatari sana. Ubora wake wote Minziro, kesho ataenda kuonana na South Africa ambaye amecheza mpira. Yeye Minziro naye sikacheza mpira, ndo kaanza kufundisha. Atakutana na mchezaji wa kocha mwenzie ambaye mkubwa sana, ana renki zake kutoka pale South Africa, ambaye naye kashacheza mpira na alikuwa katika idara nzuri kabisa za ushambuliaji. Kwa hiyo mimi niseme walivyojipanga au Pamba, sisi Simba tumejipanga mara 3 yao. Yaani hata kama wamejipanga vipi, sisi basi tumejipanga mara 5 yao mara 10 yao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunaamini mchezo utakuwa mzuri. Utakuwa mzuri kabisa bila shaka. Kwa hiyo tukimaliza jambo hilo, tunarudi Dar es Salaam, tunaendelea na harakati nyingine za tarehe 27.
Kinyago Tabata, kabla ya kumaliza, Simba mnajiandaa na mchezo wenu. Baada ya mchezo huu mnaenda kukutana sasa na Bravos do Maquis kutokea kule Angola. Kama shabiki wa Simba, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako, hamasa mnaanzia siku ya Jumapili, unaiona utaenda kuwa mchezo wa aina gani haswa?
Nashukuru kwa swali zuri. Maandalizi makubwa ambayo yamefanyika na usajili mkubwa ambao umefanyika kwa sababu ya ligi ya mabingwa au shirikisho. Sisi kwa sababu tulidondoka kutoka ligi ya mabingwa tukadondokea shirikisho. Kwa hiyo mimi naamini maandalizi yetu makubwa tunahitaji tuchukue hichi kikombe cha shirikisho. Yaani kama wenzetu nyuma mwiko walijipapatua hadi wakafika pale, sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba huku tumekuja kwa bahati mbaya.
Shirikisho tutafanya vizuri, naamini tutafika mbali, na tumesajili wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya chochote au wa kufanya makubwa kwenye shirikisho. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania wapokee hamasa. Wapokee hamasa kuanzia Jumapili. Nadhani kabla ya hamasa tutaanza kufanya zile harakati ambazo semaji la CAF amezielekeza kule Mbweni, sijui kuna huko uzinduzi. Kwa hiyo tutachangia damu kama semaji la CAF alivyosema. Bila hapo, baada ya hapo kila mwana Simba hakikisha amechangia damu, kwa sababu kuna wenzetu ambao wamepata madhara hapo Kariakoo, na pia kuna wagonjwa mbalimbali ambao kwa hospitalini. Damu imekuwa ni mtihani, damu imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama mshabiki na imani kabisa Watanzania wameitika wito, na sisi Simba ni wa kwanza kujitolea damu. Mimi mwenyewe Kinyago Tabata nitakuwepo kwenye kuchangia damu, nachangiaga mara kwa mara. Kwa hiyo nitakuwepo, nitachangia damu. Baada ya hapo tutatembelea kituo cha watoto yatima, tutaenda kuweka mambo sawa, dua nyingi za kutosha. Tunaanza baada hapo tunaanza kutembea mtaa kwa mtaa kwa sababu ya uhamasishaji. Tutatembea kona zote za Dar es Salaam. Nia na madhumuni ya kutembea kuwafuata mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo watu wanashindwa kufika kwenda kukata tiketi. Kwa hiyo tutatembea na magari yetu ya Simba. Ukiona gari la Simba simamisha, kata tiketi. Mzunguko 5,000, kuna 15,000, kuna 10,000, kuna 20,000 VPB na kuna VPA 50,000. Na ile platinum ambayo hadi sasa imeshaisha ni 250,000. Kwa hiyo kama uongozi wa Simba, mimi Kinyago Tabata nawapongeza, wameshusha bei, wameweka bei nzuri kabisa ambayo hakuna mtu ambaye ataleta kikwazo. Wa VPB sisi ambao tumeshazoea kukaa VPB tunafanywaga 40,000 kwenye mechi kama hizi. Au 30,000 hamna hamna, lakini safari tumeletwa kwenye 20,000. Ina maana hizi tiketi za VPB hadi kesho asubuhi ambao ni Jumamosi, mchezo huu ambao utakuwa unachezwa pale Mwanza wa Simba, tiketi za VPB ambao ni 20,000 zitakuwa zimeshakata.
Kinyago, hapo hapo kuna habari tunaweza kusema za kushtusha kama taifa ambazo kwa hivi sasa zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa nitoe credit kwa mwandishi wa habari ya Afrika Miki ambaye naweza kusema ndo mtu wa kwanza kuposti kutokana na kile ambacho kinaihusu timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, baada ya kufuzu AFCON siku ya Jumanne pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwamba huenda tusishiriki katika AFCON ya Morocco 2025 kutokana na Taifa Stars kutumia namba ama jezi namba 26. Sio taarifa rasmi, lakini ikitokea wenye mpira wao CAF wakatoa labda taarifa kwamba Tanzania hatutashiriki katika michuano hiyo ya AFCON 2025 kutokana tu na matumizi ya jezi namba 26 ambayo alikuwa ametumia mchezaji Ibrahim Hame. Kwa kuwa taarifa hii umeipokeaje kwanza?
Nashukuru kwa kweli kama Mtanzania na pia kama mwanahamasa wa timu ya Taifa Stars, nimepokea kwa masikitiko taarifa hiyo na imeniumiza sana, na bado kwa sababu haiko rasmi bado tunaendelea kuifuatilia kwa kina zaidi. Tunaifuatilia kwa kina zaidi kwa sababu tuna changamoto kubwa ambazo zimejitokea. Mimi kama shabiki nilikuwa nategemea kabisa na naweza nikasema uongozi wangu wa benchi la ufundi ya timu ya taifa walikosea, kama walijua kabisa kama mchezaji hayupo tayari katika kucheza game ile au hajaingizwa kwenye system, naona kweli waliteleza. Kwa hiyo kama waliteleza, maji yakishamwagika hayazoleki. Kwa hiyo ningeomba uongozi mkubwa wa FIFA au wa CAF wangetuangalizia walau adhabu ya chini kidogo, lakini sio kututoa kwenye mashindano. Sisi kama wanahamasa wa timu ya taifa tumetumia nguvu kubwa sana kuita Watanzania. Watanzania kwa hapa katikati walikuwa wamepotea, walikuwa hawataki kabisa kuisupport timu ya Taifa Stars. Tumepambana redio mbalimbali, media mbalimbali kwa sababu ya kuiita mashabiki wa timu ya taifa. Na pia sio sisi tu, Mama Samia Suluhu Hassan amepambana kwa jitihada zote za kuita washabiki wa timu ya taifa. Amefanya surprise ya kutoa ndege mara mbili mfululizo kwenda mataifa mbalimbali. Wameenda Kongo, wameenda na ndege Kongo kwenda na kurudi timu yetu ya taifa. Ni mara ya kwanza, ni rais wa kwanza ambaye ameshaifanya hivyo. Kwa hiyo kama mimi nipongeze juhudi hizo, lakini pia nipongeze maandalizi yote yaliyofanyika na Mheshimiwa Rais. Ametoa viingilio bure, viingilio inakuwaga ni pesa, lakini amenunua vyote yeye, akasema Watanzania waingie bure pale Benjamin Mkapa. Na hiyo sio hiyo tu, ametoa na jezi pia, watu waingie, watumie, wavae jezi, kila Mtanzania avae jezi, japo kuna watu ambao hawasio waaminifu, Hizo jezi wakaanza kuzichukua kaenda kuzifanyia biashara, kwenda kuziuza. Japo Mama Samia Suluhu Hassan alipenda kila mtu avae jezi.